Channel. Today we are doing something that everybody has been waiting for, and we are opening Baby Light, newborn to 3 years old. Hii ni ile mnaonanga hapo kwa list ya 27K. You can see bado imepakiwa. Yenye mnaniambianga sijui vifungo zimefanya. Unaona venye inakuanga imefungwa? That's why. So what is Baby Light? Baby Light, as I've been explaining, it consists light clothes. Kwa watu hii tulisema kuna kuanga medium, kuna medium, si ndio? Kuna heavy, what else? Winter, kuna light. What is winter? Zile nguo mzito, majacket wakati kuna baridi. Light ni those light light clothes as the word says. Medium ni wakati kuna that moderate. Huko wanaitanga autumn, when it's not very hot and it's not very warm. So that's why in medium you'll find that long sleeve t-shirts to jumpers to light to fleece uto. This bale, tunakuanga tumezicategorize. Why is it called baby? Because it's from newborn to 3 and 4 years old. Then there is children light. Children light is called children light because it consists of bigger kids, newborn to around 10 years. Sasa, hapa ndio maneno inakuanga, and you understand why I don't even divide this bale, cause iko na tu vitu twingi tumemixiwa. If you are opening this bale and you are wondering how to sell, this is how you are supposed to do. As you can see, tunaona haka kakitu, watu wengi wanaikaitanga tap tap, juu ya haka kakitu kanafungangwa hapo kanafanya tap tap, si toa toa. Then kuna t-shirts, as you can see. You will get, these are called booty shorts ama hot pants. So what you do, what you're supposed to do, and that's what you'll see me doing, you are supposed to separate them the categories. If it's like t-shirts, you'll put them together. You can decide to do the all of them together, or maybe you can decide to do the long sleeve nitaziweka kando na short sleeve nitaziweka kando. Ikifika ni shorts the same, kama ni shati, you see we have two shirts the same, kama ni trousers hivyo. Na sasa twende kazi. So after you've done that, guys, those who are watching, then you're supposed to price them. How do you price? People ask me, sasa nitauza aje? Kuuza sasa hapo ni wewe. Hii t-shirt nikipiga pasi, kuna mtu anaweza ichukua na 300 na kuna atasema ni mtumba ya 30 bob. Know your clients. Tumepatana hapo. Haya, do you know this t-shirt you can still itengenezea sitakagalwa na kakue kasuti. Sawa, kamekuwa kasuti for example, ama unakachukulia kabuti short ama kaskirt for example, unakatafutia kakot unakatengenezea, na hapo si bei itaenda juu. Unaona, hii ni grade 1, but you can see this one, it has never been worn before, as you can see, even the two tags from the shop, eh? So grade 1, what does grade 1 mean? They are slightly worn, ama some are even new, eh? With kids bales, I have to always tell people this, they are babies, si ndio? Wengine wanalishwa chakula. So ukipata ati nguo iko hapa na stain, eh? Zingine unaenda tu nafua kwa jiko, because at the end of the day they are pre-owned, ilikuwa imevaliwa before. And mimi, I'm this kind of a person, I'll always sit down and start asking myself, kwa nini hii nguo ilitupwa? Naona oh, ni button ilitoka ndio akatupa. You get? Because sio kila mtu ana. Kwa hii bale utapata mpaka tukofia. Toto tunaziwekanga pamoja na bibs. Utaishapata mwenyewe.
Ishapata mwenyewe.
Now, when it comes to pricing, you also have to be very fair. Useme, huwezi sema ati dresses zote nauza 500. Because like this ka dress, you can't compare, hebu kidogo. Obviously, you can't compare the price of this dress and of this ka dress, ndio? You have to be considerate as well. Kuna mtu aliitisha spy. Huyu ni nani? Heroes. Sichu. Hawa ni wale wa Toy Story, you see? You see, you also, if you are selling children clothes, you have to know these toys, cartoons, sorry, because kuna wale watoto wa waka, yani ile client anakuja unamuuliza na najua Wakikuyu tunasema niyo na icio ndiramenya ni ndiramenya ni ndio ici ni, you know.
Just notice.
There is also another one I remember when I was starting, and I had like a t-shirt and it had a skull na jicho moja imefungwa. What does that hiyo inasimamia nini? Hiyo skull alafu iko na jicho moja imefungwa. Unasikia? Wai Illuminati. Eh? Pirates. Thank you very much. Hiyo inakuanga ni side ya pirates na kuna kuanga mpaka na toys za pirates, eh? So unasikia so hey, hii ni ya mashetani, hii sichagui. So you can always be googling these things actually.
Hii ni kama ile ya kwanza hiyo.
Ya nini? Una hii si ni nini?
Hiyo ya kufunga kwa shingo.
Unafungia hapa eh. Siku hizi beads zinakuja zikiwa hivi. Actually aka ni cartoon. Kana kuanga na ka t-shirt, and those t-shirts they have the tuninis here. So unaiwekanga hapa. Si unaona hizo venye watoto wasemanga sijui superstar ana fly. Alafu those two cartoons kako na kitambaa ina exactly. So zingine zinakuja. So hii si sign ya Illuminati. Watazamaji wenzangu, hii ni cartoon. If you want to make in this business, you have to be very disciplined. Umechukua chiffon tops, umechukua katop kana kutoshea, sijui ka baby shower mlikuwa mnavaa white, lipa, jilipe. Una get? Cause then at the end of the day utapata half of this bill umechukulia watoto wako nguo, kamera, si ndio? Junua umefungua. Then haujauza, then unauza hizi zingine. Then unakuja unasema bale za Gracewambere huchoma na nuo ulivaa. You get? So always make sure you are accounting for them. Andika mahali, ambia mzee, hatujanunulia watoto nguo for long. Ni aje, rusha kakitu unajilipa wewe mwenyewe. Hata you see such two dresses, eh? And then those who are here, we ebu tell us, is it smelling? Is it ni kimnuko, unasikia kiharufu ama iko tu sawa? Eh? This is something about grade 1 bales, eh? Hiyo dawa mnasikianga harufu yake. Now let me talk about it because we are on that thing of corona. These bales, before zifungwe ndio zikuje, that smell unasikianga hata Gikomba ni the spray, fumigation. Lazima zisprayiwe, zisikuje mpaka na tudu. Unajua pia huko kuna kunguni za huko pengine za wazungu. Zisikuje kutunini. So these clothes are sprayed, eh? So if you have new, si kuna hii cream bale. Cream bale tulisemanga ni zile nguo zimetoka kwa duka direct after the clearance, the summer is over and now we are going into winter, whatever. Oh my, I love this one. So that hii harufu unasikianga kwa mitumba inakuanga ni hiyo spray. The more the clothes are worn or the more they are used, the stronger the spray. Na get? So grade 2 itakuwa na kichwa kiharufu ki strong. This bale is 27K. It's from UK. If we were to count all these pieces, even after opening, it will be how much? It will be like around 500 pieces, even more. MJ, ulifungua juzi ulisema ulipata 610 pieces. You see things like this, eh? Nasikia kurudia. We!